Kivuko hiki kimezinduliwa rasmi na tumekifungua rasmi leo. Kwa hiyo wananchi wanaruhusiwa kuendelea kupita mahali hapa. Jiwe la msingi la uzinduzi wa kivuko cha waenda kwa miguu limewekwa na kuzinduliwa rasmi na Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Kawe Dr. Josephat Gwajima tarehe 4 mwezi wa 8 2022, KMC maana yake ni Kinondoni Municipal Council. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba asanteni sana ndugu zangu kwa kuja na kushiriki na mimi katika uzinduzi wa kivuko hiki. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Anna Michael Lukindo, mimi ni diwani wa kata ya Mbezi Juu. Leo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022 tumezindua rasmi kivuko chetu cha waenda kwa miguu ambacho kiko mtaa wa Mbezi Kati na Mbezi Mtoni. Nikisema hivyo namaanisha kwamba hapa ni mitaa miwili imeunganika. Na kivuko hiki kimewafaa zaidi wanafunzi wa shule ya msingi pamoja na sekondari, kwa sababu tuna shule mbili ya msingi ambayo ni Mbezi Juu msingi na Mbezi Juu sekondari. Kwa kivuko hiki kimewafaa sana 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 wanafunzi, lakini pia na wananchi ambao wanaishi upande huu, yani tumewaunganisha kwa kifupi. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambazo anaendelea kuzifanya. Lakini pia sitakuwa mbali na kumshukuru sana sana Mheshimiwa Mbunge Josephat Gwajima kwa namna ambavyo alitenga fedha, zile fedha zake ambazo anatengewa za mfuko wa jimbo, aliona ni muhimu sasa tuje tujenge kivuko cha waenda kwa miguu, na akatupatia Mbezi Juu milioni 29.5 ambayo ndio zimejenga kivuko hiki cha waenda kwa miguu. Na bado ana jitihada kubwa sana za kuisaidia kata yetu ya Mbezi Juu kwa sababu ya miundombinu yake ilivyo hatarishi. Shukrani zangu pia zimwendee dada yangu Hanifa Hamza, mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, lakini bila kumsahau meya wetu Songoro Mnyonge, lakini pia nisimsahau kakaangu Godwin Gondwe, mkuu wa wilaya ya manispaa ya Kinondoni, kwa namna ambavyo pia anashirikiana na sisi madiwani katika kufanya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na tunashukuru sana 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 kwa namna ambavyo kivuko hiki kimejengwa kwa haraka na wananchi wameweza kupata sasa ufafanuzi wa kupata zile huduma ambazo zinapatikana kwa upande mwingine. Ni jambo ambalo limetupa faraja sana, na mimi kama diwani wa kata ya Mbezi Juu ninashukuru sana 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 halmashauri yangu ya manispaa ya Kinondoni kwa namna ambavyo wanaendelea kunisaidia katika miradi mbalimbali ambayo inatekelezeka. Nashukuru mno mno kwa Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo anashirikiana na mimi kwa ukaribu sana katika kuleta maendeleo katika kata yangu ya Mbezi Juu. Baada ya kusema haya, ndugu waandishi wa habari, mimi niseme asanteni sana kwa kuja katika uzinduzi wa kivuko hiki. Basi wananchi wataendelea kupita, japo kutakuwa kuna bado ya marekebisho mawili matatu kama rangi pamoja na kumalizia plasta. Nimeona kwamba kwa sababu tayari watu wananchi wanapita wameshaanza kukitumia, si vyema tukaendelea kukiacha, tukaona ni bora tuweke sasa jiwe la msingi ambalo linasomeka kama kivuko hiki kimefunguliwa rasmi na Mheshimiwa Josephat Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe, na nitamwakilisha leo katika kulifungua jiwe hilo la msingi mahali hapa. Asante sana.
Kwa majina naitwa Jema Sylvester, nasoma shule ya msingi Mbezi Juu darasa la 7A. Nakwenda kusoma hotuba fupi. Mheshimiwa Mbunge Josephat Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe, Mheshimiwa diwani wetu Anna Lukindo, tunakushukuru sana kwa kivuko hiki. Tulikuwa tunapata tabu sana kuvuka hapa kabla ya kupata kivuko hiki. Kwa sasa tunaomba ukarabati wa shule yetu na utuongezee madawati. Tuna imani sana na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo na madarasa aliyotujengea. Elimu bure inatusaidia. Tunamshukuru sana mbunge wetu kwa kuendeleza kutupigania. Shukrani kwa diwani wetu kwa kazi nzuri anayoifanya. Tunasema kazi iendelee.
Kwa jina naitwa Ntwa Patrick Kabole, ni katibu wa siasa na uenezi tawi la Mbezi Kati ambayo liko hapa kata ya Mbezi Juu. Katika siku ya leo ambayo ni siku ambayo tumetoka kuzindua ili kivuko chetu kwa upande wa Mbezi Mtoni na upande wa Mbezi Kati. Tunamshukuru sana mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Pia pekee tunamshukuru mbunge wetu wa jimbo la Kawe Askofu Josephat Gwajima. Bila kumsahau pia tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Godwin Gondwe.
Pia bila kumsahau kabisa diwani wetu bingwa Mheshimiwa Anna Lukindo kwa hichi kitendo alichofanya kuwaunganisha wananchi wa pande zote mbili. Ni jambo la kumshukuru sana sana sana, na jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu kabla hapo kipindi cha nyuma kulikuwa kuna matatizo, watu wakipita hapa wanakabwa, wanafanyiwa vitendo vya ajabu, lakini kulingana na hili daraja lilikuwepo litasaidia pia kitendo cha usalama, watakuwa na usalama wa kutosha, na papo taratibu tutawekea tena taa kwa ajili ya ulinzi zaidi, mwanga uwepo kwa ajili hata wakipita wanapita kwa usalama zaidi.
Kwa jina anaitwa Frank Mwanga, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbezi Kati. Kivuko mnachokiona mbele yenu ni kivuko ambacho ni muhimu sana kati ya mitaa miwili. Mtaa Mbezi Kati ambao nauongoza mimi na mtaa Mbezi Mtoni ambao anaongoza mwenzangu Mr. Njigwe. Mwanzoni watoto wetu walikuwa wanapata shida sana. Walikuwa wanapita kwa shida, na hasa wakati wa mvua za masika watoto wetu walikuwa katika hali hatarishi sana ya kuweza kuchukuliwa na maji. Kwa hiyo ni kipekee ni shukuru serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan na pamoja na viongozi wote wa manispaa ya Kinondoni. Lakini zaidi sana nimshukuru sana mbunge wetu ambaye ni Mheshimiwa Gwajima ambaye ameshughulika sana katika kufanikisha jambo hili. Na zaidi sana nimshukuru Mheshimiwa Anna Lukindo ambaye ndiye diwani wetu wa kata ya Mbezi Juu, ambaye kwa njia kwa hali yoyote ile anapigana kuhakikisha anapambana kuhakikisha kwamba jamii inapata maendeleo ya kutosha. Niseme tu kwamba hii ni faraja kwetu, ni faraja kwa watoto wetu, ni faraja kwa wananchi wa hapa, na ninatoa wito hasa kwa wananchi wanaozunguka eneo hili, wanaopita kivuko hiki, wahakikisha wamekilinda, wasije wakakiharibu kama ilivyo desturi ya watu wengine wabovu ambao hawafuati kanuni, taratibu na sheria za nchi.
Kwa jina naitwa Saidi Njigwe, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbezi Mtoni. Mbezi Mtoni ipo katika kata ya Mbezi Juu. Kwa kweli ni faraja kwa upande wetu. Tulikuwa na shida kwa muda mrefu kuhusu hiki kivuko, wanafunzi walikuwa wanapata shida na baadhi ya wakazi pia walikuwa wanapata shida kupita hapa. Lakini nafikiri ni neema imetujia. Make tumepata diwani ambaye ni mpambanaji kwa kusema ukweli, kwa sababu kwa muda mrefu tulikuwa tunasota. Hatimaye sasa hivi mradi umefanya nini? Umekamilika. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini diwani kafanya kazi kubwa sana.
Sawa, kabla ya hiki kivuko kulikuwa na adha gani hapa?
Hadha ilikuwa ni kubwa tu kwa sababu huu mfereji sasa hivi unaweza kudharau, lakini kipindi cha masika hakuna mtu ambaye anaweza kuvuka hapa. Kwa hiyo watu iliwalazimu mpaka wazunguke na wanafunzi pia. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafikiri mambo yatakuwa mazuri. Mimi naitwa Saidi Njigo, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbezi Mtoni.
Mkazi wa Mbezi Kati, Tanki Bovu Juu, tumenufaika na hili daraja, ujio wake wa kujengwa, kwa sababu limeokoa kutokana na adha za wanafunzi kupita katika hili korongo, walikuwa wanasumbuka na maji kama unavyoona. Na hivi sasa tumepatiwa daraja, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutuletea hili daraja na diwani wetu kusimamia kuweza kuhakikisha hili daraja linaweza kutengemaa na sisi tuweze kupatiwa hii huduma, na huduma tumeipata. Na sasa hivi hali ambayo ilikuwa tunasumbua wanafunzi, ukifika kipindi cha masika kama hivyo unavyoona korongo, ikifika usiku ni hatari kwa raia na watoto pia. Kwa hiyo sasa hivi tumeweza kufurahi kutokana na hii huduma, imetuletea urahisi zaidi na amani katika huu mtaa, na tumeweza kuunganisha mtaa baina huku Mbezi Juu na chini. Sasa hivi hata ikifika kwa kuna tatizo mnaweza kufika kwa haraka sana. Jina langu naitwa Majira ya Kitundu, ni natokea Mbezi Kati.
Napenda kusema ni shida tulizokuwa nazo shuleni ni ukosefu wa maji na ukosefu wa yani ile mashine ya kuchapia mitihani na ukarabati wa vyoo. Asante kwa kunisikiliza.